Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tatu mkutano kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na mke wake au mwanamke wake, mpenzi wake, mchumba wake. Wanapendana sana, wanapendana kweli kweli. Yani Jux pamoja na huyu mwanamke basi wamejitafuta, wamejipata. Yani kiukweli ili penzi naitabilia kufika mbali sana. Naitabilia kufika mbali sana kwa sababu moja, si watu ambao wamekuwa ni watu wa mitandao, wa makiki yale ya kijinga, makiki ya ajabu ajabu. Jux sasa hivi unaona kabisa katulia, yani hala zile mbambamba. Ni kwa sababu pia huenda ameamua kudate na mwanamke ambaye sio star, kama ambavyo alikuwa ameshazoea, labda atadate na mtoto wa Vanessa, labda angeenda kwa Maspetu, kwa mazonge angekuwa ni mengi sana, lakini kwa sababu kaamua kuchagua mtu ambaye wala sio spotlight kivile, hajulikani kivile, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi, mambo yanakuwa ni safi zaidi. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa penzi lao limepoa na huenda wakafika mbali sana, licha kuwa Watanzania wengi wanamwambia Jux, basi jitahidi na wewe upate mtoto, kwa sababu Jux inasemekana hana hata mtoto wa kusingiziwa. Kwa hiyo ni bora ajitahidi na yeye apate mtoto. Wasanii wengi asivyo wa kike, wasanii wa kike wa kiume wengi wanatamba mtaani, wanavimba mtaani kwamba mimi nina mtoto, Rayvanny na mtoto, Harmonize na mtoto, Alikiba, Diamond Platnumz na wengine wengi wa kiume wana watoto, lakini Jux anakaa na mahusiano lakini kupata mtoto inakuwa ni kipengele. Kwa namwambia jitahidi sana mzee baba uweze kupata mtoto pia na wewe. Sasa kuna video hapa imeweza kupostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram ikimwonyesha Juma Jux pamoja na mkewe ambaye ni Karen Bujulu wakiwa wanajaribu kujitengeneza nyuso zao. Jux akimpaka mkewe kuweza kuweka ngozi yake sawa ya uso, lakini pia Jux akaanza kupakwa pia yani Jux akajipaka, lakini anapakwa na mkewe, lakini Jux pia akaja kumpaka mke wake. Mambo ni mazuri, unajua ukishapendana watu mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Na this time watu wanakuambia wanaendelea kuchukua notes kidogo taratibu kutoka kwa Jux jinsi ya kukaa na mwanamke wake. Mtu kwanza hizo video afu tuone pia walimwengu wanasema nini kwenye comments baada ya video hiyo kuwa imepostiwa. Kama ilivyotoka kuangalia wasi kwamba Juma Lokole akaja kusema kwamba mahaba ya ngenda, mahaba ya geda, ya ngeda. Okay, mahaba ya ngeda. Wasi kwamba Jux anafanana na emoji ile okay, wasi kwamba alafu kuna sisi usoni, wasi kwamba alafu kuna sisi usoni kuto kujipaka sabuni za magadi, alafu wenzetu kumbe wanapaka vitu kama hivi. Wasema nimecheka kweli kweli. Wasema Father Bernard kwenye ubora wake, Jux na wewe sasa utuonyeshe uwanaume wako. Ndo akaona notes za biology aziandike kwenye nyonyo. Wasema kwamba Black Mask inapatikana Sally Cosmetics kwa gharama nafuu kabisa. Anasema kwamba hatufanye vipi, lakini mwanaume wako, mwanamke wako ashachukuliwa na Rotimi, hata ufanye nini? Kashazoea sasa hivi jamani, ashazoea, miaka imekata mpaka mwanamke amefikia kuzaa watoto wawili, bado tunamfikiria mwanamke huyo. Basi na wewe kidogo nakuwa huko sawa, yani kama umeshindwa kumove mpaka imefika miaka miwili mitatu, mwanamke ashaachana na wewe, na maisha yake, bado ukaendelea kumfikiria, basi kutakuwa na shida somewhere, utakuwa wewe haujielewi. Sasa sijui ana mbegu za kiume kweli huyu mwanaume, maana hata hatuoni dalili ya wifi yetu kuanza kutematema mate. Wasema kwamba basi hapo wanajiona kama kapo za TikTok zile. Wasema kwamba huyu dada ana mikono minene, akiongeza tu atatisha sana. Juzi Jux anapata peace kali sana, jamaa yuko juu yani, halafu wanawake zake wako hambo.
Wasa kwamba yani kaka aiga lifestyle ya Vanessa na Rotimi kwa nguvu zote, ila nyota okay. Asa kwamba huyu kaka anaiga lifestyle ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee, lakini nyota sasa ndo imegoma kabisa. Wasa kwamba ona Black Mask inavyopakwa visas jamani. Asa kwamba Juma, umenikumbusha mbali sana, umewajulia wapi Geda, mahaba ya Geda Kibena, baba na mama kumwacha mtoto. Wanasema kwamba bro, mwanaume siku zote hanaga cha kupoteza, akiachana mwanamke kama mwanamke akiachana na mwanaume eh? Anasema kwamba bro, mwanamume anasema kwamba namna gani, vipi hapa? Wanasema kwamba bro, mwanaume siku zote hana cha kupoteza, akiachana na mwanamke kama mwanamke akiachana na mwanaume eh. Wasema kasahau kuficha kitambi, hana six pack siku hizi, yaani ameshaanza kuwa na mwili mkubwa. Jux wetu ameanza kubadilika. Akina Juma bana, mna matatizo kweli kweli. Sisi na hivi vitu wapi na wapi jamani. Wasema kwamba tumezoea kumuona Rotimi akipaka vitu usoni, kumbe na Juma Jux naye anamwiga Rotimi. Alafu wakakutumia Juma Lokole. Juma, hivi upo single au? Maana sijawahi kuona hata mwanamke wako jamani, shida ni nini? Mimi niko tayari kuwa na wewe. Kama vipi tuyajenge, mimi niwe mpenzi wako. Mahaba ya genda kumwacha mtoto kubeba bwana. Wasema kwamba kapooza sana kama mate ya mgonjwa, hii kapo wala hainogi. Anajitahidi sana kuitrendisha lakini wapi, walimwengu wameikataa. Wasema I just spread Instagram and want to make some new fancy. Asa kwamba Genius iPhone guaranteed, karibuni muweze kujipatia simu kali za kijanja zaidi. Wasa kwamba Jux na mkewe wanapendana sana, ila ndo hivyo sasa. Ni kama vile wanapendana kama vile hawapendani, ni kama vile wanapendana kama vile hawapendani. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana kivile mpaka nikamaliza uhondo. Kwa cha msingi wewe ni kuweka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi ya subscribe baada ya kama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuja kisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo daily sisi tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo daily sisi tunahakikisha ewe mwanafamilia wa Together Online hauzikosi. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comment kama nilivyosema ili kuendelea kuenjoy na si wana Together Online. Naitwa Mr. Update wako wa kila siku jamani. See you once you see me kwa updates na taarifa za kutosha. Ciao. Usisahau lakini kushare na comments. Kama utawiwa mambo atakuwa ni burudani kabisa. Ewe mwanafamilia wetu wa Together Online. See you